Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, na ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Na habari kubwa tukopo na usiku leo, kubwa kabisa kuliko zote, ni kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kuhusiana na tetesi, klabu ya Simba imeripotiwa kuwa katika mazungumzo rasmi na Al Hilal juu ya uwezekano wa kumsajili winga Luis Miquissone, huku Al Hilal ikiwa tayari kumtoa nyota huyo raia wa Msumbiji. Miquissone na nyota kadhaa wakiwemo Walter Bwalya na Bruno Savio hawapo kwenye mipango ya timu hiyo kwa msimu ujao na wanatakiwa kuondoka ili kupisha nafasi kwa ajili ya maingizo ya wachezaji wengine wa kigeni. Miquissone ameweka wazi kuwa anataka kulipwa mshahara sawa na anaopata Al Hilal iwapo ataondoka kwa mabingwa hao wa ligi ya mabingwa Afrika. Hata hivyo, wekundu hao wa Msimbazi Simba wameitaarifu Al Hilal kuwa wapo tayari kumchukua kwa mkopo, lakini watalipa asilimia 30 tu ya mshahara wa Miquissone, huku Al Hilal ikitakiwa kulipa sehemu iliyosalia. Simba na Al Hilal na Miquissone kwa pamoja wapo kwenye mazungumzo ya juu ya mshahara wa nyota huyo, lakini bado hakuna mwafaka, japo mnyama anaonekana kujiamini licha ya uwepo wa vilabu vingine vinavyotaka saini ya Luis Miquissone. Mambo bado ni magumu, lakini wekundu wa Msimbazi huambii kitu, wanamhitaji Luis Miquissone kwa sababu wanatambua uwezo na kiwango cha mchezaji huyu, kwa sababu ni mchezaji ambaye ashakuweza kutoa mchango mkubwa sana katika klabu ya Simba Sport Club. Wakati Simba inatoa ubingwa mara 4 mfululizo, mara miaka 4 mfululizo, Luis Miquissone alikuwepo akifanya ubora wake, lakini tu ni baada ya Luis Miquissone kuondoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba ikaanza kupotea, na sasa nafasi hiyo wameichukua wananchi, yani Young African, mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo Simba Sport Club wamekaa na kufikiria na kuona haileti maana, lakini iwapo wataweza kumsajili mchezaji huyu, wanaamini kuwa Simba itarudi katika ubora wake na itafanya vizuri, maana Luis Miquissone ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na uchezaji wake kile ni kipaji na wala sio mazoezi. Kwa hiyo wanamhitaji na wapo tayari kumchukua angalau kwa mkopo, lakini wamesema watalipa asilimia 30 na watamchukua kwa mkopo. Lakini licha ya wekundu wa Msimbazi Simba kumhitaji Luis Miquissone, bado hata timu zingine za Afrika bado zinamhitaji huyu mchezaji Luis Miquissone, raia wa Msumbiji, ambaye kiwango chake ni cha moto siku hadi siku kimezidi kupamba moto. Kwa hiyo Simba huambii kitu, wanamhitaji na wanaamini iwapo Luis Miquissone atakuja tena katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba itarejea katika kipindi chake kama kipindi cha nyuma. Simba itarejea kwenye ubora wake kama ilivyokuwa hapo mwanzo, kama ilivyokuwa ikifanya vizuri katika upande wa klabu bingwa na katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Kwa hiyo wanamhitaji Luis Miquissone kwa namna yote ile, hata kwa mkopo wapo tayari, licha ya kwamba Luis Miquissone bado hata timu zingine Afrika zinamhitaji kwa sababu zinatambua uwezo na kiwango cha mchezaji huyu. Ni mchezaji bora mwenye uwezo wa hali ya juu ambaye akishika mpira akiamua kufika sehemu yoyote ni lazima afike, na akiamua kufunga goli ni lazima afunge. Kwa hiyo Simba wanamhitaji mchezaji huyu kwa sababu wanatambua ubora wake, wanatambua kiwango chake, wanatambua jinsi anavyojituma. Kiwango chake ni cha moto na hakijawahi kushuka hata siku moja. Ubora wake upo vile vile siku hadi siku. Kwa hiyo Simba wanahitaji kurudi katika hali yao, wanahitaji kurudi katika ubora wao kama wa mwanzo, waweze kufanya vizuri, waweze kurudi katika hali yao ya mwanzo na waweze kutoa tena, waweze kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania, lakini pia ubingwa wa klabu bingwa wanauhitaji na kombe wanalihitaji, na ndio maana wanamhitaji Luis Miquissone aweze kuja kurejea katika klabu ya Simba Aweze kufanya maajabu yake, aweze kuonesha manyonjo yake, maana mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, unaweza ukatuma komenti yako nasi tutakujibu, lakini kama ni mpya tu katika channel yetu hii, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, nikusihi tu uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.